Duma, inakuwaje?
Namshukuru Mungu.
Kama bana, leo ni Ushamba Night Part.
Niko vizuri.
Unaizungumzaje Ushamba Night Part?
Ah, ni kitu kizuri, ni idea nzuri. Nimeona watu wengi wamevaa kukumbushana mambo ya zamani, watu walivyokuwa washamba. So ni idea nzuri. Mimi nahisi hata ngoma ambayo tunaenda kuangalia na kuzindua itakuwa kali zaidi.
Kwa nini na wewe leo usingekuja kishamba?
No, unajua wote tukivaa washamba, kipindi watu wapo washamba kulikuwa na wajanja. Kwa wajanja ndio watu wakwambia huyu mshamba, huyu mshamba, huyu mshamba. Kwa mimi ni miongoni mwa wale wajanja.
Kwa hiyo leo kati ya washamba wote wewe ndo mjanja.
Ah, no, kipindi washamba walikuwepo, waliotambua hawa ni washamba ni watu wajanja. Kwa hiyo mimi nilikuwa miongoni mwa wale ambao wakatambua washamba. Wote hatuwezi kuvaa kishamba.
Okay, kati ya watu ambao wanazungumzwa sana sasa hivi mitandaoni ni Duma. Duma, umekuwa kwa siku unaposti picha nyingi tu na shemeji. Hii ipoje, Duma?
Iko vizuri, ni mahusiano ambayo yana faida kwa sababu si mahusiano ya kupita tu, baadaye ni kwa mke na mume. Kwa hiyo
Watu wanasema Duma mbona kama vile mlimbukeni. Duma ameshakuwa katika mahusiano mara nyingi sana, lakini imekuwaje sasa Duma sasa hivi anaonekana sana kama ndo mgeni wa mapenzi? Daily anamposti dem mara hivi mara hivi. Imekuwaje Duma? Wewe una ushamba?
No, sijawahi kumuonyesha mahusiano yangu yoyote. Ni mahusiano yangu ya kwanza, lakini pia yana zaidi ya miaka 3. Kama nakumbuka nilikuwa naenda Kenya, Tanzania kufanya kazi na mahusiano yalianzia Kenya. Kwa hiyo ni miaka 3 nipo naye Mishi Dora. Kwa hiyo wakiniita mshamba sio mbaya. Fresh tu, mimi mradi maisha yangu.
Watarajie nini mashabiki zako? Watarajie ndoa au tu ndo ni show time, baada ya muda fulani Duma anakuwa na goma lingine?
Watarajie ndoa na very soon tutapata, watarajie ndoa na watoto kwa sababu plani yetu ni kuzaa watoto 10. Yeah.
Target ni watoto 10.
Yes.
Watu wanasema mwanamke ndo yupo juu alafu Duma yuko chini. Unajua India mwanamke ndo anaenda kumuoa mwanaume. Lakini sasa hivi imekuja India ile mila za Kiindia zimekuja TZ.
Lakini kubwa zaidi kwa yeye nimemtoa Nairobi, nimemleta Tanzania na nimemuintroduce na watu wakamfahamu Tanzania. Kwa hiyo mimi ndo nimemuita kwenye nchi yangu na watu wakamfahamu kupitia nchi yangu, lakini pia ni mwanaume ambaye namgharamia kwa kila kitu. Yeah.
Yaani wewe unamgharamikia yeye?
Kila kitu kama mwanaume.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema yule mwanamke ndo anakugharamikia wewe. Duma sasa hivi anang'aa. Cheni hiyo hapo ukienda cheni hapo hamna hiyo 700,000 hiyo cheni la demu ndo anagharamikia kila kitu.
Maneno tu ya watu, lakini wanamfahamu Duma, wanajua Duma ni hard work na anafanya kazi usiku na mchana na business zangu zinafahamika, so wanajua.
Harmonize ni mtu aina gani kwako?
Mchapa kazi.
Hivi unaamini Duma mwanafunzi anaweza kumzidi mwalimu wake?
Na hilo siwezi kuzungumzia sana, nadhani lina tija. Yeah.
Bado hujanielewa swali langu. Umelikatisha au ushanielewa namaanisha kitu gani?
Nimeshakuelewa, lakini no comment, siwezi kuongea chochote kuna hilo. Yes.
Watarajie nini mashabiki zako sasa hivi?
Kuna vitu vikubwa vinakuja. Tulikuwa tunasubiria uchaguzi. Mwenyezi Mungu amesaidia, tumempata rais wetu Magufuli. Baada ya uchaguzi tutapomwapisha. Baada ya hapo kuna vitu vingi sana vinakuja kutoka kwa Duma very soon.
Yeah, ipo TV na mashabiki wengi sana. Sasa hivi mashabiki wanatamani sana kumuona sasa yule people from Kenya, amini shemeji wa taifa. Unaweza kumuona shemeji sasa hivi watu wamuone?
Shemeji sipo naye hapa, hapa nimekuja na dada yangu anaitwa H Kiabu, niko naye hapa. Lakini shemeji yenu yupo Moshi kwa upande wa babangu ambaye anafundishwa polite language kidogo na mila na desturi za Kiafrika.
Bwana Duma fresh.
Shukrani.